Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Selemani Jafo amesema mafanikio ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya afya yatakuwa na maana tu ikiwa taasisi zinazozalisha wataalamu wa afya zitaweka mazingira ya motisha kwa wanafunzi wengi kusoma kozi mbalimbali za afya. Faraja Sendegea anasimulia zaidi.
Hiki ni kituo cha afya cha Mbonde wilayani Masasi mkoani Mtwara. Ni miongoni mwa vituo vya afya 352 vilivyojengwa katika kipindi cha tangu mwaka 2015 vyenye uwezo wa kufanya upasuaji na huduma nyingine muhimu. Waziri Jafo anaiona kama hatua ya kihistoria kwa kuzingatia kuwa tangu uhuru kulikuwa na vituo vya afya 118 pekee vilivyokuwa na uwezo wa kufanya upasuaji kati ya vituo 535. Hata hivyo, mafanikio haya yanaibua changamoto ya uhaba wa watumishi katika sekta ya afya licha ya rais kutoa kibali cha kuajiri watumishi 8840, kwani baadhi ya kada zilikosa watumishi.
Kumbuka tulipotoa zile ajira kipindi kile Mheshimiwa Rais alipotoa kibali, baada ya kutangaza zile ajira kuna watu tuliwakosa kabisa. Watu wa mionzi tuliwakosa, wataalamu wa viungo tunawakosa, na baadhi ya kada zingine tuliwakosa mpaka tuka re-advertise tena. Tukajikuta kwamba tuna changamoto kubwa. Hiyo inakwambia kwamba dimandi ya watu hawa, mahitaji ya watu hawa hasa wa sekta afya ni kubwa sana, lakini supply yake ni ndogo. Niwaombe sana wenzetu ambao upande huko huko kwa dadangu Ummy Mwalimu ambaye anasimamia swala zima la hivi vyuo vyetu vya afya, basi wenzetu wa vyuo vya afya wahakikishe kama wanajikita kuzalisha vijana wengi wataoingia katika swala zima la ajira, kuingia katika eneo hili ambalo lazima tuende tukawasaidie Watanzania.
Waziri Jafo akazungumzia mbinu zilizotumika kuhakikisha thamani ya pesa inaakisi kazi iliyofanyika na kasi ya ujenzi.
Jengo utakuta dogo tu linakuta nne tu, unaambiwa watu pale, unapeleka fedha, unaambiwa tafuta mkandarasi. Utaambiwa jengo hilo wamefanya quotation, umetafuta mkandarasi, linajengwa kwa shilingi milioni 350, milioni 400. Jengo tu la dogo la kawaida. Kwa hiyo tukasema hapana, lazima tutumie fedha kwa matumizi sahihi zaidi. Nikaamua kutoa maelekezo kwa mikoa yote na wataalamu wetu, sasa tuanze utaratibu wa kutumia force account. Force account maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapeleka fedha katika kituo, kituo kile kinatengeneza kamati, kamati ya manunuzi, kamati ya vifaa na kamati ya ujenzi. Kamati hizi zinafanya kazi ya kununua vifaa na kusimamia vifaa vyote wao wenyewe. Wanachokifanya, wanamtafuta fundi, fundi anakuja kujenga, injinia wa halmashauri kazi yake ni kusimamia. Sasa maana yake tumepata mafanikio gani katika hili? Tunajikuta kwamba hivi vituo tunavyozungumza tumejenga kati ya shilingi milioni 400 na milioni 500. Vingine tumepeleka milioni 400, vingine tumepeleka milioni 500. Utakuja kuona majengo yanayojengwa shilingi milioni 500. Zamani ukiambiwa majengo yale unaambiwa kuna zingine yangetumia shilingi bilioni 2.5.
Katika ujenzi wa vituo vya afya 352, Benki ya Dunia imefadhili vituo 100 huku serikali ikitenga shilingi bilioni 100.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya 67 za wilaya. Faraja Sendigia, Azam News.